Kwenye laini hapa nimempata mwenyekiti na afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans, Ali Shabani Kamwe. Habari ya Mwanza bwana?
Habari ya Mwanza ni nzuri kabisa, chuma cha Mjerumani. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hapo Dar es Salaam na studio za EFM, mko salama?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri vibaya mno. Sijui Mwanza bwana, usalama upo kweli Mwanza hapo?
Usalama huku upo, usalama wa timu na mali zetu.
Ah, okay. Kwa hiyo hakuna haja ya kugusa bega huko bwana.
Hapana, hapana, tumejizatiti vilivyo huku. Mambo ni mazuri.
Sawa, pengine mara baada ya timu kufika, nini kinachoendelea kuelekea mechi ya kesho?
Kwanza kabla ya kupa program kuelekea mechi ya kesho, ndugu yangu, takuwa mchoyo wa fadhila, mchoyo wa shukrani kama sitawapa maua yao wanachama na mashabiki wa Yanga hapa Mwanza.
Naam. Aha.
Hii season tumesafiri baadhi ya mikoa, tumekuwa tukipokelewa kwa ukubwa, lakini Mwanza wamevunja rekodi.
Nini kimetokea?
Jana saa 6 usiku nje ya uwanja pale wa ndege, zaidi ya wanachama 300 400 usiku saa 6 walikuwa wanapiga ngoma zao wanaisubiri timu yao. Imagine kulikuwa kuna delay ya ndege kama lisali moja kutoka Dar es Salaam. Ungetegemea watu hawa wavunjike moyo waende majumbani, lakini ndio kwanza walisema hapana, tunasikia kijana wetu Damaro anakuja, lazima tuje tumpokee na tumkaribishe nyumbani.
Huyu Damaro wa Misungwi huyu.
Piga ngoma. Yaani amepokelewa na ndugu zake vizuri, kapigiwa ngoma za asili vizuri, na naamini yes, leo Damaro atakuwa na maisha mazuri sana hapa, ataletewa vyakula hapa vya kutosha.
Acha bwana.
Watu wa Mwanza wamempokea kijana wao bwana, kwa hiyo amefurahi pia na yeye kufika nyumbani kwao kwa mara ya kwanza hapa akiwa na klabu kubwa, na naamini ataanza kufurahia maisha ya Tanzania kama ambavyo wewe chuma cha Mjerumani kimoja tu unafurahia maisha ya Tanzania.
Da, bwana, Damaro ni ngosha mtupu kabisa, ngosha huyo bwana.
Yaani ukimchanja damu yake Damaro
Ndio.
ni Msukuma pure kabisa, pure kabisa yani. Na hii nilisema juzi na narudia kusema tena, kama kuna watu hawautaki undugu wa kimpira wa Damaro, muda sio mrefu tutaunganisha undugu wa damu, kwa sababu tutatafuta kabinti kamoja kakoro ili Damaro akaoe.
Ndio, ndio. Ndio. Kivipi?
Sasa kuwe kuna ujamaa na undugu unaounganishwa kwa damu. Kuna watu bwana hawaamini undugu wa pembeni mpaka damu ziungane.
Ndio.
Kwa tutaunganisha Damaro atakuwa Mtanzania na awatengeneza pia kizazi kikubwa hapa cha wacheza mpira hapa hapa, tutanufaika nao.
Yeah, ni kweli bwana.
Ni kijana wetu huyu.
Sawa, program zinaendaje kuelekea mechi ya kesho?
Yes, jana tulifanya mazoezi Dar es Salaam kabla ya safari.
Naam.
Mara ya asubuhi tulitrain pale Gymkhana. Kwa hiyo baada ya kufika jana palikuwa ni siku tu ya kupumzika usiku, na leo timu pumzika. Muda mchache ujao hapa kocha na Israel Patrick Mwenda wataelekea kwenye mkutano wa waandishi wa habari kama ambavyo kanuni zinaelekeza za mchezo, alafu baadaye inshallah tutakwenda CCM Kirumba.
Okay.
Baraka naweza kusema au ni changamoto, leo tumeamka na mvua kidogo hapa Mwanza. Jana tuliambiwa jua ni kali, lakini leo tumeamka na baraka ya mvua hapa, lakini Mwenyezi Mungu atusaidie baraka hii sasa isiwe kubwa sana ikasababisha mambo yakawa sio vizuri pale CCM Kirumba. Kwa hiyo ni vyema wanachama, mashabiki wakalijua hilo kwamba tumeamka na baraka ya mvua leo, na Mwenyezi Mungu tunamuomba baraka hii iendelee, lakini kwa kesho basi pichi bakie salama, mvua ipumzike kidogo, mbungi ipigwe.